Dr. William Samoei Ruto.
Taifa linapojiandaa kusherehekea miaka 60 ya kujitawala Jumanne wiki ijayo, kinara wa Azimio Raila Odinga anasema ni jambo la kuvunja moyo kwamba Wakenya wangali wanaandamwa na chembechembe za ukoloni mamboleo.
We live on debt, but we still live large. We drove ourselves into the trap of the IMF and the World Bank and their unusual conditionalities that are driving us back to the 1980s and 90s. Today, we are way off the original dream.
Odinga aliyekuwa akiwahutubia wanafunzi katika chuo kikuu cha Katoliki jijini Nairobi amemtaka rais awajibikie suala la ajira kwa Wakenya, hasa vijana, na kukoma kudhalilisha taifa kwa kutafuta ajira katika mataifa ya kigeni.
Our children are struggling to get farm jobs in Israel, to be house helps in Saudi Arabia, and security personnel in Qatar. The nation is reeling under the heavy burden of corruption, officially sanctioned tribalism, heavy burden of taxation, and a harsh and heartless leadership.
Kiongozi huyo wa upinzani ameelezea wasiwasi wake kufuatia idadi kubwa ya Wakenya wanaofanya jitihada za kuhamia nchi nyingine kwa kukosa namna katika maisha humu nchini.
Once upon a time, Kenyans were too proud and so confident of their nation that they refused to seek jobs abroad. Today, our people are scrambling to leave the country.
Matamshi ya Raila yanafuatia taarifa ya Wizara ya Leba kwamba serikali inapeleka Wakenya 1500 kufanya kazi mashambani nchini Israeli kwa malipo ya shilingi 230,000 kila mwezi.
And the president is looking for jobs for them there, to become ayahs there. Government officers themselves, including a whole president, openly say that they're trying to get jobs abroad for Kenyans.
Kiongozi huyo wa upinzani aliyekuwa ameandamana na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi aliendelea kutaja ukombozi wa pili wa Kenya na kushutumu utawala wa sasa kwa kuunga mkono ufisadi na ukabila.
It is my position that if we return to the founding vision of this country, Kenya can emerge in its 80th or 120th anniversary as one of Africa's greatest democracies and a secure and flourishing homeland for her children.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.